Baada ya kutuma maombi rasmi ya kutaka kufanya mazoezi na kikosi cha Simba Sports Club, Feisal Salum Feitoto, maswali yamekuwa ni mazito sana kwa kocha Robertinho. Ni kipi ambacho anakifikiria, aidha athari ya kikosi hicho, kwa maana wachezaji watajisikiaje? Wanaweza kuona ni kama sasa wanaletewa mtu ambaye atakuja kurithi nafasi yake, nafasi zao. Hili limekuwa likizungumza sana nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja haliko hivyo. Kocha Robertinho ni mmoja kati ya watu ambao wanamkubali sana Feisal Salum Feitoto. Hilo liwahi pia kuthibitisha Nabi kwamba anaamini Feisal mchezaji wa kipekee. Amunike ambaye aliwahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania kipindi ambacho tunashiriki AFCON mwaka 2019, aliwahi kusema Feisal ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza FC Barcelona. Watu walihisi ni kama dhihaka ama ni kama kitu fulani hivi cha kawaida, lakini ukweli ni kwamba Feisal ana uwezo mkubwa sana, jambo ambalo limemvutia mpaka pia Robertinho kukubali lile ombi la Feisal kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club, kwa maana ya sasa kwa miongoni mwa wachezaji wanaweza wakafanya mazoezi na kikosi hicho bila tabia yoyote ile. Kumbuka tu Feisal kesi yake na Yanga bado haijafika tamati, ni kesi ambayo ipo kwenye mustakabali wa awali kabisa, na huku TFF ikijiridhisha kuona kwa mchezaji huyu bado ana mkataba na Simba, lakini wao wanaamini kwamba wana nafasi ya kwenda kuappeal ama kukata rufaa kule CAF kwenye mahakama ya kimichezo ya duniani kote. Lakini pia kama haitoshi, Robertinho amesisitiza kwamba uwezo wa Feisal sio wa kawaida, kwa hiyo uwepo wake ndani ya kikosi utaweza kuleta pia ile chachu kwa baadhi ya wachezaji kuona kwamba sasa lolote linaweza likatokea, kwa maana huyu ni mchezaji ambaye tunaweza tukawa naye msimu ujao. Na pia ningependa nikuambie hii ndio sehemu ambayo utapata habari rasmi za klabu ambayo unaipenda za michezo duniani kote. Maoni yako ni kwenye comment section, lakini nikumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii, napenda sana sana kusikiliza pia.